Wanawake wa aina gani ambao Hamisi hawataki kabisa? Yaani akikutana nao anasema ndugu zangu tusisumbuane.
Mwanamke mnene mimi simtaki. Mwanamke kalala melodi kama ndala iliyokuona simtaki. Mwanamke mwembamba kiasi kidogo, ziwa chuchu saa sita, mambo anaenda. Huyu hata ndoa naweza nikafunga naye. Yeah.
Na sio kila sehemu Hamisi huoga anaonekana kwenye matukio. Yaani kuna sehemu zake. Hamisi unachagua watu wa kwenda kwenye matukio yako. Yaani kiufupi tuseme unabagua wasanii. Hamisi haendi kila sehemu. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi sibagui, mbona kila sehemu nipo? Hamisi Actor, mbona kila sehemu nipo? Mimi Hamisi Actor bwana, kwa hiyo kila sehemu nipo. Sina ubaguzi na mtu, na sijagombana na msanii yoyote.
Ila shughuli za Wasafi ndo nyingi. Yaani shughuli ya Wasafi yote Hamisi yupo. Konde Gang lini umeenda?
Ni vitu tu baadhi, lakini nikipata muda naweza nikaenda.
Ni muda tu.
Muda tu, nikipata muda naweza nikaenda. Maana sijagombana na mtu mimi.
Leo nilimwona Harmonize amevaa sketi fulani hivi kwenye ngoma yake ile. Nikasema nikutana na Hamisi inabidi aniambie neno lolote kwa sababu Hamisi yeye ashakuwa actor, mambo ya uigizaji anayajua. Sasa tuende kidogo kwa bwana Harmonize alivyojaribu kuigiza akiwa amevaa sketi. Wewe kwa upande wako una comment gani kwa kitendo cha Harmonize?
Cha msingi naweza kusema no comment kwa sababu sina ninachokijua na siwezi kukijibu. Yeah.
Hiki ndo kinafanya watu wanahisi Hamisi anachagua watu.
Mimi siwezi kumchagua mtu hata siku moja. Kwa sababu gani nakwambia? Mambo kuvaa sketi mimi najulia wapi? Maana sketi nimeona kavaa kashuti kaimba nyimbo yake ile. Kwa labda unaweza kuta alishutia tu, lakini hadharani hawezi kuvaa sketi. Yeah.
Nadhani hawezi kuvaa, watu wasanii wana mambo mengi.
Nikwambia no comment, sielewi. Kuna mtu unaweza kunifahamu nikakwambia mtu kama vile Jay, naweza nikakufafanulia kwa sababu ndugu yangu. Mtu sijui nani, sijui nani. Yaani msanii sijui Brina sijui nani, naweza nikakufafanulia kwa sababu ni watu wangu wa karibu kama Wema sijui nani, wote naweza kufafanulia. Lakini mtu ambaye sina ukaribu siwezi kufafanulia.
Lakini unajua tunayemuongelea. Tunayemuongelea si unamjua?
Simjui, ndo nyeleshe.
Kwa mpaka sasa hata hujajua tulikuwa tunazungumzia sketi alivaa nani.
Sketi sijajua alivaa nani, maana sketi wamevaa watu wengi. TikTok huku kuna watu wamevaa sketi, sasa sielewi nani kavaa sketi.
Si nimesema Harmonize hapa lakini
Ni kwa sijaelewa. Tuendelee na mada zingine.
mara yako ya mwisho kufuta namba ya Harmonize ilikuwa lini hivi?
Waandishi wa habari mna majibu yale kuna nini? Sijawahi kuwa na namba Harmonize. Yaani sijawahi kuwa swaiba, hajawahi kuwa swaiba yangu ama rafiki yangu. Naongea tu ukweli kabisa.
Bwana, mimi kuna siku Juma alikuwa ameshika simu yako, namba ya Makonde uliwahi kuaga nayo.
Bwana, no comment, no comment bwana.
Ni
Mimi nataka niwae ndani bwana. Napitwa na vitu vingi bwana. Unajua kuna vitu natakiwa nivione ndani huko.
kweli mambo ya pande moja yanaweza kawa yakamfanya Hamisi akose vitu vya pande nyingine kweli?
Sikuwa pande moja, mimi mtu hajanikosea siwezi kumchukia hata siku moja. Mimi nikimuona mtu shikamo bro, shikamo bro, ndo ninalivyo. Kama hajanikosea siwezi kumkosea. Yeah.
Basi tufunge na goma moja. Kidole mama, kido.
Acha, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Hiyo ngoma ikipigwa usingizini naweza nikaamka mimi. Kidole mama. Fresh hiyo. Ngoja niondoke jamaa. Una kingine?
Kingine mimi nataka useme neno moja kwa wasanii wa kike.
Tupambane sana, tupige mwingi sana, mji mzito.
Pambane nyinyi tena au wasanii wa kike?
Wasanii wa kike wapambane sana, na huu mji ni mzito. Wanaume tupambane sana, la sivyo tutakuwa mama, yani tutazidi kulelewa kila siku. Kila siku tutazidi kulelewa wanaume. Tupambane, tutafute hela, tuwalee wanawake, sio wanawake watulee sisi.
Unalewa ngapi mpaka sasa hivi?
Wanawake? Wanawake nimejaliwa, mimi sijigambi sana, wanawake wawili tu. Wanne nitaumiza kichwa.